He, nataka unionyeshe sasa namna gani unaweza kufuzu kwenda robo fainali ikiwa mpaka sasa mechi 2.0 na zimebaki mechi 4.
Simba Sports Club tushajua tatizo ni uongozi. Uongozi pale hatuna. Hizi mechi nne zilizobaki tunazibeba mabegani. Mashabiki kama mashabiki tunaivusha Simba Sports Club hatua robo finali. Sisi wenyewe mashabiki.
Mnaibebaje?
Unataka kujua naibebaje? Tunaibebaje mashabiki? Let's do this. Let's do this. Let's do this.
Calculator.
Calculator hii hapa. Ujue mashabiki, Ujue mashabiki tunaibebaje Simba Sports Club kwenda robo finali.
Scientific calculator.
Hii sio viongozi. Viongozi hatuna. Tunaibeba mabegani Simba yetu, si mashabiki.
Nataka kuniambia kwa calculator tu unapata mahesabu ya Simba.
Napata mahesabu na kuonyesha tunafukaje.
Sawa.
Let's do this.
Okay.
Namfunga Esperance de Tunisia Benjamin Mkapa. Napata pointi ngapi?
Pointi 3.
Pointi 3. Nasafiri kwenda Esperance, namfunga tena kule kule kwake. Napata pointi ngapi?
Hiyo 6 umejumlisha hapo.
Napata 6, si ndio? Pointi 6. Narudi hapa Benjamin Mkapa, namaliza game na Stade Malien. Napata pointi ngapi? 3. Inakuwa ngapi hizo?
Inakuwa 9.
9, si ndio?
9.
Nikishapata pointi 9 napanda ndege Angola, naenda kumkanda Petro de Luanda Angola.
Kwake pale pale.
Kwake pale pale. Napata pointi ngapi? 3.
Unashinda.
Nakuwa nashinda Angola. Nakuwa na pointi ngapi? Nikijumlisha 3, pointi ngapi?
Ukijumlisha ziwe 12.
Nikijumlisha Inakuwa 12. Hata hii mbona imeandika asante hela leo? Syntax hela. Mbona na calculator inanikataa?
Bana, calculator inakataa. Mahesabu ya Simba kwenda robo finali. Au uliandika sign?
Mpaka hatua finali sioni. Mpaka Kalu inanikataa. Mbona inanikataa Kalu?
Hapa ikiandika syntax error maana yake hayo mahesabu.
Syntax error maana yake.
Syntax error kwa wasomi watatusaidia kwenye comment hapo. Syntax error maana yake hayo mahesabu yamegoma, yani haiwezekani.
Yani kwa
Kwa mfano walikuwa wakisema moja, ukijumlisha moja ni moja, haiwezekani.
Kwa mpaka calculator inapinga kwamba Simba haendi robo finali. Uongozi wa nafasi. Kama mpaka Kalu imeandika syntax error.
Syntax error imekataa kabisa hii. Imeandika syntax error, hakuna namna. Simba mnaweza kwenda robo finali. Hebu nipe mahesabu mengine ambayo unahisi Simba mnaweza mkaenda robo finali.
Napiga mahesabu kwa vidole vyangu.
Sawa.
Kalu kama imenikataa, vidole vinikataa.
Kwamba hamjakata tamaa.
Hatujakata tamaa wana Simba.
Calculator isiwadanganye.
Kama calculator isitudanganye. Simba Sports Club kwenda hatua robo finali sio viongozi tena. Tushajua tuna uongozi mbovu, tunaibeba Simba yetu sisi mashabiki wapi?
Mabegani.
Mabegani. Na mfunga Esperance de Tunisia Benjamin Mkapa. Chuma hizo chuma mbili.
Hapa kwa Mkapa.
Hapa kwa Mkapa na kuona pointi ngapi hizi?
3.
3. Napanda ndege naenda Tunisia kwa Esperance de Tunis. Na mkanda kake chuma hii moja dakika za jioni. Na Jonathan Sowah.
Anafunga nani hiyo dakika?
Na kuona pointi ngapi hizi? 6. Napanda ndege naenda Petro de Luanda, Angola. Na mkanda pale pale kwake nyumbani kwake kwa babake.
Petro ambaye amekukanda.
Petro huyo amenikanda. Viongozi hawajahusika na game. Ndio wamefungwa Petro de Luanda. Na mkanda Petro de Luanda na kuna pointi ngapi?
9.
9. Na kuja kumaliza mechi na Stade Malien Benjamin Mkapa.
Hiyo inakuwa mechi ya aina gani?
Mechi ya mwisho, mechi ya maamuzi. Hiyo inahitaji mashabiki wa kutosha pale. Tujaze Mkapa na nani na Uhuru. Napata pointi ngapi?
12.
Na miguu 12.
Kwa nataka kutuambie Simba inaweza ikaenda finali bila hata mahesabu ya calculator.
Simba Sports Club kufunga, tunaenda na slogan mpya. Na hii ya media itumie. Kwenye mechi za klabu bingwa tunaenda na slogan kufungwa sasa basi.
Yaani kwa mechi zilizobaki.
Kwa mechi zilizobakia 4 ambazo tumebakiza Simba Sports Club tunaenda na slogan mpya. Iwe mashabiki, iwe na msemaji wetu, achana viongozi. Mimi sina imani na viongozi tena. Viongozi wanasema hivi, wanasema hivi, wamepinda, hawajanyoka. Tunaenda na slogan mpya, kufungwa sasa basi. Hiyo mechi nne zilizobaki kufungwa sasa basi. Mwenye nyungu, mwenye tunguli, mwenye wazee wafupi, mwenye anajua mganga mwaminifu.
Yale mabasi yenu yale.
Mabasi yetu yale yanabeba watu. Wazee wale waliokimbia Young Africans. Tuwasaidie timu yetu ingie hatua robo finali. Kila mwana Simba ahusike na mchango wa Simba kuipeleka robo finali.
Na hapo nataka uniambie kwa namna hiyo mtafuzu kwenda robo finali bila kutumia calculator.
Bila kutumia kalu. Kalu imenikatalia, imeandika sasa hela. Si ndio? Simba Sports Club tunakwenda hatua robo finali bila kutumia calculator kama wenzetu. Kunakoelekea Young Africans akishacheza mechi mbili dhidi ya Al Ahly, dhidi ya Al tena ataanza kutumia kalkuleta. Nakwambia.
Yani kwamba yani Yanga akishacheza mechi mbili na Al Ahly anaanza kutumia calculator.
anapoanza Nisikilize. Kila hii posti Yanga Africans na Simba Sports Club, Simba atapata pointi 6, Yanga atabakia na pointi 4.
Yani kipindi
Yanga sina pointi 4. Ila mimi nitakuwa na pointi 6 mechi mbili. Yeye atacheza mechi 6 atakuwa na pointi 4.
Inawezekanaje
kama mechi 6? Mimi nitacheza mechi 6. Mechi 4. Sawa? Nitakuwa na pointi 6. Young Africans atacheza mechi 4 atakuwa na pointi 4. Hii ni ahadi nimekupa. Simba Sports Club anavuka kwenda robo finali na Young Africans anabaki pale pale alipo.
Unavuka na pointi ngapi?
Navuka na pointi 12. Sitofungwa na mtu yoyote.
Kwamba kipindi wewe una pointi 12, Yanga atakuwa na pointi ngapi?
Young Africans kwenye kundi lake hatopata tena pointi yoyote. Nakwambia bwana Ima.
Unaongea maneno unajilipua sana.
Young Africans.
Kumbuka ushatoa hadi ya protector
Young Africans. Young Africans. Young Africans. Young Africans. Kama Yanga akapata pointi hata hii moja kwenye kundi lake. Young Africans Mechi 4 zilizobakia hapati pointi yoyote.
kwenye mechi 4 zilizobaki.